Zanzibar mpya, taifa la wote, taifa la wote. Asanteni sana. Kama katibu mkuu alivyosema, leo ni siku ya Sheikh Ponda. Tumesikia miamba mingi sana. Kwa maoni yangu mimi, Sheikh Ponda Issa Ponda ni mwamba wa harakati. Ninayo furaha kwa niaba ya chama kumpokea ili aendelee na harakati zake kupigania haki akiwa ndani ya ACT Wazalendo. Napenda kuchukua fursa hii kama kiongozi wa chama kusema mambo mawili makubwa. Kwanza, tunakushukuru Sheikh Ponda kwa heshima kubwa uliokipa chama chetu. Tumesikia historia yako kwa uchache, lakini kila walivyokuwa wanaendelea kusimulia imeturudisha wale waliokuwepo na wale waliosikia kwenye harakati za mapambano ya kutafuta haki na usawa katika nchi yetu. Ni imani yangu kuwa kuingia kwako katika chama chetu kutasaidia kuongeza nguvu kwenye kampeni yetu ya kupigia haki na kuitetea demokrasia. Katika kampeni mahususi tunayoiendeleza ya Operesheni Linda Demokrasia. Ninapenda pia kuchukua fursa hii kuwakaribisha wapenzi wote wa demokrasia kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Wajibu wetu sisi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ni kutoa jukwaa la mapambano ambalo litaing'oa Chama cha Mapinduzi. Tuna hakika tukiendeleza mapambano haya tutashinda uchaguzi wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana kwenye chama cha ACT Wazalendo, mpambanaji Sheikh Ponda Issa Ponda.
Kwa hiyo katibu mkuu kijana, sio? Kafu kafu, sio? Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya neno hilo la ukaribisho, sasa mimi nitafanya jambo dogo tu la kumuinua. Atakwenda jukwaani na kiongozi wa chama atafanya mambo mawili. La kwanza, atamkabidhi kadi. Sheikh Ponda amekwisha sajiliwa. Tena amechagua mwenyewe daraja la kadi ya Maalim Seif. Kwa hiyo atamkabidhi kadi hiyo, na la pili atamkabidhi katiba ya chama chetu. Wapiga picha mpo comfortable na podium ikae hapa au isogee? Maana tunataka mambo ya kihistoria. ACT Amani tunaambiwa podium isogee kidogo ili wabaki na uwanja. Nadhani huku ili picha kule sipichwe. Na sasa mpo tayari? Mpo tayari? Wale hodari wa kupiga makofi leo ndio mtaonyesha uhodari wenu. Tunataka mashindano ya makofi Sheikh Ponda akiwa anaamka. Ndugu zangu, ninayo furaha hivi sasa kumuinua mpambanaji, mpiganaji wa kweli, mtetezi wa haki asiyechoka, mwadilifu wa viwango, anayetetea makundi yote, mwanaharakati.
Miaka mingi, mpenzi wa demokrasia, asiye na tamaa, anayependa haki, ambaye ameamua hivi leo jukwaa lake liwe ACT Wazalendo. Namleta jukwaani Ponda Issa Ponda, tusimame! Makofi kwa wingi, piga makofi wote, Ponda, Ponda. Haya, asanteni mkiwa mkae, wengine mtawanyima nafasi za kushuhudia historia. Kwa hiyo kiongozi wa chama anamkabidhi kadi yake. Makofi kwa tukio hilo la kihistoria litalokumbukwa miaka mingi. Haya, Sheikh Ponda ameshakabidhiwa kadi, sasa aonyeshe Watanzania kwa uthibitisho. Asante sana. Ameshaitia kadi mfukoni, sasa anakabidhiwa katiba ya chama chetu. Haya, Sheikh Ponda athibitishie Watanzania umepewa mwongozo muhimu wa chama chetu. Makofi mengi kwake. Sheikh Ponda na salamu ya chama chetu, mkono mwingine juu. Sheikh Ponda mkono wa kulia. Wataalamu wananiambia hapo tunapata kitu cha historia kubwa sana. Raha sio raha. Haya, picha ya pamoja ya Sheikh Ponda na kiongozi wakiwa pamoja, nadhani mmeshaipata waandishi vigogo hao. Haya, baada ya hapo mrudishieni podium kiongozi wa chama, mkaribishe Sheikh Ponda aweze kuleta mambo sasa. Pelekeni podium kwa utulivu.
ACT Wazalendo, Sheikh Ponda tunaye, taifa la wote, Zanzibar mpya, Sheikh Ponda tunaye. Baada ya matukio hayo mawili makubwa ya kumkabidhi Sheikh Ponda Issa Ponda kadi ya wanachama wa ACT Wazalendo na katiba ya chama cha ACT Wazalendo, sasa kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe jukwaani mwanachama wa ACT Wazalendo Sheikh Ponda Issa Ponda. Karibu sana Sheikh Ponda.